So naitwa Ridwan na tuko Manyata hapa, tushawasili katika show yetu ya kulaunch video inayoitwa Jiachie. So ni video amazing sana yenye tumeipigania mpaka kufikia hapa. Tumekuja kwa wingi, nashukuru watu wamekuja kunisupport na mafans wangu wote nimewaahidi kuwa watafurahia leo. Hii ni siku yao ya kufurahia, leo ni siku yao ya kupokea kitu kipya kutoka kwangu Ridwan, na niko na brother yangu Manjewaini hapa, mkubwa wangu, na nimekuja na producer wangu hapa anaitwa Mobis, na nafurahi kuona wasanii wenzangu wenye wamekuja kunisupport. So kufikia saa hii na feel raha sana, na niko na mengi yenye nimewaahidi mafans kuwa nikifika kwa stage watafurahia zaidi.
Okay, sasa tumezoea sana sana wasanii wana shoot video na kuachilia kwenye mitandao bila kufanya launch kama hivi. Hivi ni msukumo gani, msukumo uliupata wapi wa ku launch video kama hivi?
Sisi pia tulikuwa tunaenda na mfumo huo huo, but kuna radio presenter mwenye tulimpelekea ile video, tukamwambia hii video tunataka kuilaunch, lakini sasa alivyoangalia ile video akasema hii sio ya kawaida, so akatushauri kuwa itakuwa bora tukifanya kitu kama hiki. That's why ndo tumejitahidi sana kufanya kitu kama hiki hapa sasa.
Mmetengeneza kitu kikubwa ambacho kimewagharimu sana. Na wewe ni msanii, wengi wenu ni wasanii hapa. Kuachilia video ni kila siku, kazi zinakuja kila mwezi, kila mwaka. Je, tutarajie vitu kama hivi mwakani ama kwa project zijazo?
Kufikia saa hii bado mimi sina management, so najisimamia mwenyewe na video zangu zote zenye natarajia ni video zenye zina gharama kubwa. So kusema nitatoa kila mwaka itakuwa ngumu, kwa sababu unatoa kitu chenye mashabiki wanakihitaji, chenye kitakuwa kina utofauti fulani na ukawaida. So nataka kwenda above the level. So kwenda above the level inahitaji wewe umejipanga. So that's why tumejipanga na ile moja. Zipo video zenye tunatarajia kuzifanya ama zenye tushazifanya pia, lakini zile video zote ni video kubwa. So mashabiki mimi nawaahidi kuwa kila video yenye itatoka kwao itakuwa ni sherehe.
Sasa umetangulia kusema kwamba huna management, unajisukuma wewe kama wewe, lakini pia kuna timu nzima ambao umekuja nao, kuna Legendary hapa, Mobis yuko hapa, na vile vile Moke Moke pia, na timu nzima wako hapa wamekuja kukusupport.
Ndio.
Labda kwa haraka haraka, kwa sababu muda umesonga, je, wana mchango gani kwenye hii project?
Kwenye hii project wana mchango mkubwa. Kufikia saa hii ile video kuna mtu labda alikuwa nimenunua nguo yenye naenda kushoot nayo video, lakini nikimuelezea ananiambia hiyo nguo rudisha. Mtu kama huyo ni muhimu kuwepo. Ushaona? Mwenye nimevaa nguo fulani ananiambia hiyo nguo kwa hiyo video, hii nyimbo nimesikia lakini kwa nguo hii haiendani. So huyo ni lazima akuje. So niko na support. Support niko nayo ya wasanii wenzangu, support niko nayo kwa producer, support niko nayo kwa watu wangu wa karibu.
Ndio.
So hawa wote mpaka wamefika hapa ni sababu ya support. Yeah, na support yao si kuja tu kuja kunisupport kimziki. Wamekuja kama mziki wao. Yaani ile kazi yenye nimefanya, wao wenyewe wakiona wanajua chenye walifanya mpaka ile kazi ikafika pale. So na appreciate sana. Yeah.
Sasa your parting shot, bila kusahau gusie watu ambao wamekudhamini, kwa sababu naona kwa nyuma pale kuna kina Kaya Records na watu wengine pia.
Mimi nashukuru sana kwa sababu hii video ilikuwa tuende tuilaunch Radio Kaya. But watu wa Radio Kaya ndo wamenipea hii idea. Kwa hii video bana ni nzuri sana, unaonaje ukifanya hivi? Sasa nimecooperate na wao kuandaa kitu kama hiki.
Okay, sasa kwenye performance labda ni ngoma ngapi ama ni ipi peke yake watu watakuwa na perform?
Kwenye naenda kuperform ngoma nne. Na hizo ngoma nne zote ni kuna ngoma tatu ni video. As nimesema before, video zenye nazifanya ni video kubwa, sio video ndogo. So mashabiki wataenjoy. Mimi niko sure wataenjoy siku ya leo.
Okay, sasa.
Yeah.
Swali lolote?
Yeah, asanteni sana. Mi nipo hapa kwa niaba ya mwanangu Ridhiwani. Yeye ndo amenishirikisha kwenye huu muziki wake na amenikaribisha hapa kama mdogo wangu kuja kujumuika naye kwenye hii kulaunch ngoma yake. Kwa hiyo niko hapa kwa niaba ya kusapoti mdogo wangu hapa usiku wa leo.
Okay, labda kwa haraka haraka unaweza ukazungumziaje kwanza sanaa ya pwani kwa sasa hivi kwa haraka haraka tu?
Ya sanaa inataka kwanza umejipanga.
Sanaa yetu ya pwani nataka hela. Pili uwe na masapota.
Okay.
Yeah.
Sasa shukran sana Moke Moke. Tuko na legendary hapa Mobis ambaye ni mmoja wa wahusika ambao wamefanikisha hili kufanyika mpaka sasa hivi. Labda Mobis, neno lolote kwa vijana wako hapa?
Kwanza nashukuru venye nimekuja, kuna raha fulani nimecheki wasanii wamekuja pamoja kwa sababu ya launching ya msanii mwenzao. Hiyo ni naweza sema ni kitu kimoja kikubwa sana. Na mimi wajua pia ndio nimefanya hizi kazi. Si kazi moja, ni kazi nyingi zenye nimewafanyia. Lakini ni step yenye wamepiga na wana Kaya Records pia wako ndani na wengine hata sijajua, sijapata wote, lakini wamejumuika na kusupport kipaji.
Okay, sasa Ridwan amekuwa kwenye industry muda, labda ni kitu gani unaweza kuambia wasanii ukisoma waweze kusoma kutoka kwa Ridwan?
Ni hivyo wajifunze. Wajua hizi ni vitu ambavyo wasanii wanafaa kufanya each and every day, unaona? Ni kitu ambacho ni yani huu ndio mziki tuseme. Hii ndio mambo ya media na nini na nini, ama mambo yao. So wakiona hivi lazima yani pia wao hata mwingine pia afanye kitu kama hichi, watu walike pia tutafika.
Sema. Zo man.
Unaona? Hii ni step yenye wamefanya.
Sasa shukrani sana.
Yeah.
Na Manjoani hapo nataka kuongea na Manjoani. Sio.
Yeah, niko sawa.
Angalia, kuna Manjoani hapo. Kuna brother hapo.
Shamaliza. Alikuwa anataka kuongea.
Anaitwa Manjoani ama mshamaliza?
Chale male.
Ongea ma wine.
Sushi unaweza nini?
Bwana sijui nasema nini maana siku ya leo ni siku kubwa sana kwangu kwa sababu mwenyewe pia niona nilivyochoka mzee. Ni siku kubwa sana. Karibuni sana kukualikeni kwa sheshe la mwanangu na mjomba hapa mkubwa, ni karibuni zaidi. Sita sijui nisemeje yani. Zaidi mia mia wazee, karibuni sana.
Okay, poa.
Mpango.
Sawa sawa. Good zambo mpaka nyamrunyuke.
Oh, chinono kama lo mino kuendeza.
Tayari.
Chikala mapenzi ni chabo, mimi beni fundi wa kusungurira na nindakuponza vyouwe vyaluchi nindakumwagira mino bano komando lako mini komando mini komando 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 mino malaika nalagizwa nize nikuzire shida za mapenzi kuvaa kubira. Yo, it's your boy Kasim DK na nimechele na Captain Nyota ndani ya Captain Nyota TV. E bwana, usibanduke, usiondoke, au sio? Hapa ndo nyumbani, hapa taa zimewaka. I always ainaga vanga, au sio? E bwana, chi.
Yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.